Ali Qasim Abdallah Allami, zawajtuka wa ankahtuka Aba Abdul Aziz Muhammad Saleh Al-Hatimi biridhaha wa idhni waliha bilmahri almuttafaqi alayh.
Qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahr almuttafaqun alayh.
Wa ana zawajtuka barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa an-nabiyyul Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu na wazee wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu azza wa jalla ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Katika sehemu ya aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Waashiruhunna bilma'ruf. Tuko katika hafla ya kusherehekea sunna kubwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si wakati wa kutawilisha ama kurefusha mazungumzo. Ni maneno mawili matatu ambayo itakuwa ni ukumbusho kwetu sisi na ukumbusho kwa bwana harusi. Laalla Allah azza wa jalla yanfa bihadha alkalam, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia manfaa katika haya maneno kwake yeye na kwetu sisi sote. Katika sunnatul haya tunaona kawaida katika mambo yetu, nidhamu zetu za kidunia, jambo kabla ya kuwa wewe unaitwa ni mtu fulani, ni daktari, ni injinia, ni mwalimu, ni mfanyibiashara, kuna course mtu unafanya kisha unapatiwa shahada. Lakini katika jambo la ndoa unaozeshwa, unapatiwa shahada, kisha mtihani ndio unakuja hapo. Kwa hivyo ni mambo, ni mitihani tunayopitia sisi sote wanandoa ambao tayari tuko katika ndoa, na kila siku inakuwa ni funzo kwetu sisi. Kwa hivyo hatuwezi hapa tukasema mambo kumwambia bwana harusi ama sisi ambayo yatakuwa yanagusa mambo yote yanayohusu ndoa. La muhimu na la msingi ni lile ambalo huenda nikajikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu na wazee wangu na bwana harusi mwenyewe, ingawa katika hali hii mara nyingi bwana harusi huwa maneno hayamwingii vizuri. Ndoa ndiyo fungamano ambalo linajenga, linaleta kiungo muhimu katika mujtama na katika tarbia, ulezi. Tunaambiwa familia ndiyo sehemu ya kwanza ambapo watoto hujifundisha mambo yao. Kwa hivyo nasiha kwa bwana harusi ni kuwa katika hii ndoa kuna mambo mingi mtu hupitia, lakini cha msingi ni kuwa ujiangalie wewe kama kioo cha jamii. Jamii inakuangalia wewe, familia inakuangalia wewe. Allah akiwaruzuku watoto, watoto kwanza wanamwangalia baba na mama ni mtu gani, yuko hali gani, ndio pale wanapata mafunzo yao ya kwanza kabla kutoka na kupelekwa madrasa ama shule. Na tabaan katika hali hii ya kuoa ni tofauti na katika hali nyingine. Kwa hivyo bwana harusi, unaingia katika bahari ambayo kila siku ni funzo kwako, kila siku, kila event ndiyo inakupatia wewe funzo. Tunalokuombea ni muwe na masikizano mema, na iwe ndoa yako itakuwa inafuatana na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na la muhimu siku zote ukumbuke aya ambayo ni wasia katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, waashiruhunna bil ma'ruf, mukae na wake zenu kwa wema. Na wema mambo mingi ni maneno, ni matendo, ni jokes mnazofanya wewe na mke wako. Na ujue katika mambo mengine huenda kuna mambo ambayo pengine wewe yanakuchukia, lakini ndiyo kheri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoiweka. Ni kama katika ile Qur'an, Allah mwisho anasema fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihinna khairan kathira. Huenda katika ile muamala wenu na mazungumzo yenu ukawa umechukizwa na jambo fulani. Saa yote utakuwa wapigiwa simu, kabla hapo upigiwi simu. Na sisi waliooa kawaida huwa tunaambizana, mkialikwa hafla hapa, ikipita nusu saa hapa simu zitazidi, tutaanza kuambiana visa zimeisha, kila mmoja ataka kurudi kwake. Kwa sababu gani? Wale walioko nyumbani wana wasiwasi na nyinyi, wake huwa wana wasiwasi na waume, ndio pale kila mara simu zapigwa, message zaingia. Almuhim, Twaiomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni ndoa yenye kheri na baraka. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni tangamano lenye kuwa jema. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku dhuria, watoto wema. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe ndoa yao na adumishe ndoa zetu zote. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mapenzi baina ya familia zetu, baina wake kwa waume, baina ndugu na majirani na marafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khair. Jazakumullahu khair. Na mpatia mic Sheikh Ashbal Karama atupatie khutbatun nikah, alafu atamuozesha bwana harusi wetu. Shukran.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح ووعد بالعذاب الأليم عليه، وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال تعالى: وانكحوا ما تاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي، ومن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تناسلوا تكثروا فإني مباهي بكم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن الفرج، فمن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء، أو كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروا ربكم.
Mate nitamshika, nitampasia hii, nitambabaisha. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ali Qasim Abdallah Allami,
Naam.
uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan.
Naam.
Ali Qasim Abdallah Allami, zawajtuka wa ankahtuka Aba Abdul Aziz Muhammad Saleh Al-Hatimi biridhaha wa idhni waliha bilmahri almuttafaqi alayh.
Kabirtu tazwijaha wa nikahaha bil mahr al-muttafaqun alayh.
Wa ana zawajtuka barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mabruk ya Ali, arusi njema. Mabruk ya Ali, kwa tendo lema. Mabruk ya Ali, mabruk ya Ali, mabruk ya Ali, arusi njema. Arusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema. Oa ukae daima na mkeo alo mwema. Mukaeni kwa salama, muzae vizazi vyema, mupate nyingi rehema hadi siku ya Kiyama. Mola wape amani, mupendane mushibane, asiingie shetani hasidi asiwaone. Iwe furaha nyumbani daima, musichokane, hadi mwenu zeni mpaka pia muzikane. Mkeo akikujia mpe maneno matamu, awe kama malikia, awe hatoisha hamu. Siache kumpatia zuri lako tabasamu, kila akikuangalia kwa mwengine hana hamu. Mupate watoto bora, Mola tawajalia, awapambe na busara, awape njema tabia. Wamuheshimu Ghafura na tumwa wetu nabia, wahifadhi kila sura na hadithi nazo pia. Tusikize kwa vizuri tunayokuelezea, nyumba iliyo nzuri mfano yake nabia. Katulie na kusia, Ali twakuelezea, tutajivunia kweli watoto kituzalia. Ya Ilahi ya Kudusi tunayekutegemea, wabariki maarusi dua tunawaombea. Uwatowe wasiwasi kila wanapotembea, zitunze zao nufusi mambo yao kutengea. Mabruk ya Ali, harusi njema. Mabruk ya Ali, kwa tendo lema. Mabruk ya Ali, mabruk ya Ali, mabruk ya Ali, harusi njema.
Endelea, bismillah.
Ngoja na nini?
Na ile maiki yako leta na hiyo.
Ustadh, tabaruk na wewe.
Bismillah. Tuendelee.
Tuendelee kazi, tuendelee kazi.
Taji al-arus bwana.
Taji la
Bismillah, bismillah. Pate baraka zake.
Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, Kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima. Ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima da arusi Hashima, tumswalie Karima tajal arusi Hashima, tumswalie Karima tajal arusi Hashima. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke weni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema. Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, furaha iso mfano, wa baraka karima. Ajal arusi Hashima.
كريمة تاج العروس عشيمة، تمصلي كريمة تاج العروس عشيمة. Muhammad itoe siri zenu na subira iwe kwenu, kichache kingini chenu, pupa uroho si mwema. Rabbi sala na kuomba Muhammadu kumpamba, mwida wa nyuni kuimba na harusi kuterema, tumsalie karima tajal arusi hashima.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Hatari. Acha yule cameraman.
Naam. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Abu Shuraim tuko naye hapa, alhamdulillah, jazakallah khair. Mungu akujaze kila la khairi bwana kwa kutuangazia mambo yetu na harusi zetu, shughuli zetu na harakati zote zetu bwana. Na sasa tuamrejeshea mic Sheikh Omar Saleh Al-Maawi, Majority Leader.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Riziki inshallah ndio yaandaliwa, kwa hivyo hatutaki kuharibu starehe ya kula, na tutachukua fursa hii kumkaribisha Al-Akh Faruk Elamy atupe kalimati shukr kwa hudhuri yenu na subra yenu, na Allah awajazi kila la khair inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu ni la kuwapa shukrani nyoteni mliokuja hapa, mkawacha makazi yenu, starehe zenu, mkaja mkaitikia mwito huu ambao kuja kufanikisha jambo hili, na letu hatuna la kuwalipa ila kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu awajazi kila la khairi, kila hatua mlotukua kuja hapa na kila hatua kurudi kwenu, Mwenyezi Mungu atajalia mupate ajira inshallah, na awajazi kila la khairi, awatakabalie kila muliombalo, na atuondolee sote kila dhiki na shida na maradhi inshallah.
Ali imeshakuweka sehemu.
Mwenyezi Mungu ajalie kila khairi. And I would like to take this opportunity to give our vote of thanks to our beloved brothers and friends who have come to join us, who have left their homes, their comfort, to come and join hands with us to celebrate this important day, wedding for our dear son, Ali Kasim. Thank you very much. Wa jazakallahu khairan.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya. Vijana twataka kushika
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.